Hakuna kificho kwamba Saida Karoli ni moja kati ya malegend wa mziki wa Tanzania, hasa mziki wa asili, na amekuwa akiwakilisha tangu miaka ya 2000. Lakini pia tukija kwa upande wa Bongo Flava, Chegge ana miaka mingi sana kwenye Bongo Flava tangu enzi za Lover Boy na TMK Wanaume Family. Sasa watu hawa wamekutana, kama unavyofahamu, Saida Karoli amerudi kwenye game na anafanya kazi nyingi zaidi na watu ambao aliwaacha kwenye game, hasa wa Bongo Flava. Tofauti na zamani alifanya kolabo chache kama vile na Banana Zorro, lakini sasa hivi amefanya kolabo na vijana kama kina Jinako na kina Belle 9 na kolabo nyingi zaidi anazidi kuzifanya. Lakini ukitazama kwenye nyimbo hii hapa inayoitwa Kaitaba utagundua kwamba Saida Karoli anazidi kuwa wa kisasa zaidi kwenye muziki, yani anaingia zaidi kwenye Bongo Flava. Licha ya kwamba nyimbo hii hapa ya Kaitaba imeimbwa kwenye mahadhi ya ambazo kuna touch za kiasili, lakini kuna ubongo flavor ambao Saida Karoli amekuwa akiuonyesha. Na hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba atakuwa na kolabo nyingi za wasanii hasa za Bongo Flava, lakini pia atafanya kazi na watu wengi kutokana na wengine kuona uwezo wake katika kufanya Bongo Flava, tofauti na kwamba watu wengi inawezekana walikuwa wanaogopa kufanya naye kazi kwa sababu wakihofia kwamba aina ya muziki anayoimba haiendani na aina zao. Lakini kutokana na kazi hii hapa ya Kaitaba, Saida Karoli anaweza akajipatia deals nyingi na kolabo kibao za wasanii hasa wa Bongo Flava. Tafadhali naomba usubscribe na lakini pia share na kucomment chochote kwenye video hizi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi na watu waweze kutazama video hizi kwa urahisi zaidi kupitia akaunti hii hapa ya Bongo Fasta.